Ana mabeka ukaonea mabeka.
Popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, ambapo nitakuwa ni mwenye kukuarifu na taarifa kuu tunazozifuatilia hivi sasa kupitia wanahabari wenzangu mbalimbali. Kando na taarifa zinazojiri, iwapo zitakuwepo, pia tutakuwa ni wenye kukuarifu na kinachoendelea, lakini wacha tukuarifu na taarifa ambazo tumekuandalia alasiri hii. Mtazamaji, huku bajeti ya mwaka 2000 ama kipindi cha mwaka 2020 na 22 ikitarajiwa kusomwa siku ya Alhamisi, yani 2021 na 2022, wakazi wa kaunti ya Embu wametoa semi zao na matarajio kwenye bajeti hiyo, wakati hali ya maisha ikiendelea kuwa mbaya zaidi. Mwanahabari Moige William alifanya ziara mjini Embu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hiyo pesa hata hatujui kwenye inaendanga. Ukiangalia kama ni mafuta, mafuta saa iko juu sana, na for example wenye wanafanya kazi ya boda, ukiongezea bei customer anasema aendi, so inabidi we mwenyewe unafinyirika hivyo, unatumia tu hiyo pesa yenye atakulipa juu ya uchumi. So hata hiyo budget ikiwa juu, ai, sioni kama itasaidia, na pesa hatujui kwenye zinaenda, hazifikii mwananchi, zinakwama tu huko juu.
Angalia bei ya mafuta right now ni 127. Mwana bodaboda kama mimi akisema atengeneze 500, you have to risk a fuel cost of 250 shillings roughly for you to get 500. Actually, the cost of living right now is very high.
Maisha, hata kama uko na giri moja, unaenda unafanya shopping, unakuta kwamba ile vitu umefanya katika shopping, unapata kwamba hata haziwezi maliza siku mbili kwa sababu maisha imepanda. Kwa hivyo kwa mwananchi wa kawaida ningesema kwamba hiyo pesa isikopwe, kwa sababu hata ikikopwa, hata ile ilikopwa bado haijalipwa.
Afisa wa polisi Edwin Oscar Okimaru anayeshukiwa kumuua Joshua Mungai sehemu ya Ole Kasasi huko Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, atalazimika kuzuiwa korokoroni akisubiri uamuzi wa kuachiliwa kwa dhamana, uamuzi ambao unatarajiwa kutolewa tarehe 10 mwezi huu katika mahakama kuu ya Machakos. Kesi yake ilitajwa hii leo mbele ya mahakama hiyo, ingawa upande wa mashtaka umewasilisha ombi la kupinga kuachiliwa kwake. Mawakili wanaomwakilisha mshukiwa walikuwa wamewasilisha ombi rasmi la kuachiliwa kwa mteja wao, huku upande wa mashtaka ukidai kuwa huenda akaathiri uchunguzi iwapo ataachiliwa. Pia wametaka azuiliwe katika kituo cha Muthaiga badala ya gereza la Kajiado, ombi ambalo Jaji George Odunga ameliridhia. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa tarehe 10 mwezi huu baadaye wiki hii.
Make is that so then if he is released on bail or bond, be severely warned against interfering with witnesses in any manner.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Profesa Philip Museve Kutima ametoa wito wa mazungumzo ya kufufua kiwanda cha sukari cha Mumias. Akizungumza na wanahabari sehemu ya Malaba, Profesa Kutima amesema baadhi ya wanasiasa hawana fikra za mwananchi wa Kakamega na hasa wakulima wa miwa tangu kiwanda hicho kusitisha huduma miaka 10 iliyopita.
Ingekuwa vizuri kama ungefufua Mumias, ndipo economy ya Kakamega, kwa sababu Kakamega tunategemea kilimo, economy yetu ni kilimo, na tulikuwa tunatarajia kwamba Mumias ifufuliwe so that our farmers can start enjoying. Lakini siasa nyingi imeingizwa. Kama county tutaona jinsi ya kufufua Mumias.
Watu wa Western waone ile maneno ilifanyika Pan Paper na wajue ya kuwa sisi ili tukue watu wa manufaa kujisimamisha kiuchumi. Kwa maana nani mwingine anaongea maneno? Hakuna. Ni sisi wenyewe tunalia huku na huku. Ni sisi kuja pamoja kisiasa, tuungane, tupate mtu wetu tuweke State House.
Kwingineko, shirika la kitaifa la takwimu KNBS limeanzisha zoezi la kuchukua takwimu za athari za virusi vya COVID-19 katika majumba mbalimbali na biashara ndogondogo nchini. Utafiti huo pia utaangazia athari za michezo ya kamari katika familia na kesi zingine za uhalifu wa fedha. Utafiti huo uliratibiwa kufanywa mwaka uliopita, lakini kutokana na janga la korona ukaahirishwa kutokana na Wakenya wengi kupoteza ajira na biashara kuanguka. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo McDonald Obudho, Serikali haikuwa na taarifa kuhusu athari za janga la korona hususan majumbani mwa Kenya. Matokeo ya utafiti huo yanatarajiwa kusaidia serikali kuja na mapendekezo katika mipangilio yake.
This study is also going to look at the impact of COVID on some of those indicators, like the financial inclusion. We'd want to see how COVID affected the access and use of financial sector, financial inclusion, in terms of the loans, in terms of credit and all those. So at the end of it, the data that we'll be able to get will be able to inform the country how COVID really affected the country in regards to issues of financial inclusion.
Something like betting was not known. There was no much details that was known about it. But in the last survey that was conducted, it came out that betting has quite a number of faces that could be realized from at the household level. So it is a new thing that was not there before, and it now helped in shaping up policies even by the Ministry of Interior and Coordination of National Government and even the CBK itself.
Mafundi wa kukarabati magari katika mitaa ama mtaa wa Umoja hapa Nairobi walifanya maandamano kulalamikia kufurushwa kutoka katika sehemu ambayo wamekuwa wakifanyia kazi. Jamaa hao zaidi ya 70 wanasema wamekuwa wakifanyia kazi eneo hilo kwa muda mrefu na sasa hatua ya kuwaondoa inahatarisha kazi zao. Wanamlaumu mwakilishi wadi Joseph Ouma Ndonji kwa madai ya kutaka kujenga hospitali katika sehemu hiyo. Inasemekana Ndoji kwa ushirikiano na shirika la NMS wamepanga kujenga hospitali itakayosaidia hospitali ya Mama Lucy, na kwamba hatua hiyo sio ya haki kwao kwa kuwa wamekuwa wakifanyia biashara eneo hilo kwa zaidi ya miaka 30.
Masaa 24 utahama vipi? Hauwezi, manake unafaa kupewa muda, ujipange, ujue mahala ambapo utakapoenda, ujisitiri kwa saizi, alafu ukishapata sehemu ya kwenda unaondoka, unaenda kwa amani. Lakini vijana wamepigwa kwa saizi. Ochieng kaekwa kwa buti, hatujui yuko wapi. Yuko wapi?
Containers ni za nini? Ni za nini? Kani hospitali inajengwa, mlianza na container kwanza. 3, ingekuwa ni NMS wanabomoa, ile tingatinga ingekuwa imeandikwa NMS. Na hizo lori zingekuwa zimeandikwa NMS.
Na walitoa mpaka nini number plate.
Wapi? Ziko wapi? Plates hakuna.
Mimi by the way hata sijui MCA, sijai muona. Ha? Ungekuja uongee na sisi kama vijana, utuelekeze, utuambie hivi na hivi na hivi, niko na project. Hatungekata, hata hatukatai hata saa hii, lakini what you are doing si fair, si fair hata kidogo, kwa sababu hawa vijana wataenda wapi? Ha? Ungetuonyesha nyinyi vijana mko hivi na hivi na hivi, endeni pale mfanyie kazi hapo, hata tungekataa. Saa hii tukiuliza swali hakuna mtu anataka kuulizwa swali. Mtu wa NMS alikuja hapa Kagogo alisema hataki kuulizwa swali na mtu. Kwa nini? Ha? Kama hii kitu ni genuine, si tupatie nafasi pia sisi tuongee.
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Laikipia John Kinyua amekashifu ule mpango wa bima hospitali NHIF na mamlaka ya kusambaza vifaa vya matibabu kwa kukosa kutekeleza wajibu wao wa kulipa ada kwa hospitali na kutosambaza dawa kwa hospitali za kaunti. Akizungumza katika kaunti ama akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki, John Kinyua amesema idara hizo mbili zimechangia pakubwa katika kudorora kwa afya katika serikali za kaunti.
So you are not told that.
The patient has been billed, so the patient is from.
Ni jukumu ya gavana wetu ambaye ndiye tumempatia jukumu ya kuangalia mambo yote yanayotendeka katika hii kaunti. Tunamwambia aangalie kwa undani mambo yanayotendeka hasa kwa mahabara na kwa pharmacy, ndio watu waweze kupata dawa. Lakini hata nikisema hivyo ni mpaka tuwakashifu hii idara ya KEMSA. KEMSA wenyewe ndio wamepewa na serikali jukumu ya kuwa wakinunuliwa dawa na kaunti zetu, na KEMSA wenyewe hawana dawa. Unapata kama Laikipia wakioda dawa wanapata Only 30% ndio dawa ile inapatikana huko KEMSA. Kwa hivyo unapata dawa nyingi hazipatikani. Kwa hivyo KEMSA wanapaswa wawe wakinunua dawa zote, ndio kama kaunti inataka kununua dawa inaenda inapata zile dawa.
Na halmashauri ya mazingira nchini NEMA imesema kwa sasa ziwa la Naivasha liko salama. Kulingana na halmashauri hiyo, ukaguzi wa kila mwaka wa maji unaonyesha kwamba mashamba ya maua pamoja na hoteli zilizoko eneo hilo zinaonekana hazielekezi uchafu katika ziwa hilo. Kulingana na afisa wa NEMA katika sehemu ya Naivasha, Sara Mureithi, wanashirikiana na washikadau husika ili kuhakikisha kwamba ziwa hilo halichafuliwi kama ilivyokuwa mwaka uliopita. Awali mashamba mingi yalikuwa yakiachilia maji taka yakitiririka kuelekea kwenye ziwa hilo.
Chunga hapa tena kuanzia sasa.
Mmesikia? Na Europe tondu guku gwitu na tutingĩkĩ afford.
Kwanza ni kushukuru wenye Eden kwa sababu yenye wametufanyia mambo na kupanda miti, tunaweza sema asanti kwa wao. Tena ile kitu ningesema, ile kitu nafurahia, wenye tulikuwa tunakata miti huku, na waomba tafadhali msikate. Sasa maisha ya miti ndio kitu muhimu. Kutoka siku yenye mvua hakukua, lakini siku hizi kutoka siku tangu miti ianze kupandwa, mvua imekuwa mingi.
When we are doing restoration up here, we are actually helping in reducing the siltation that gets into Lake Naivasha. And that way, then we can have Lake Naivasha with more fresh water and more life within the lake and supporting the local economy here, because the Lake Naivasha is very, very important to the economy of Naivasha. Not just Naivasha, but let me say the whole of Nakuru County.
Passes as we start through the theme of the United Nations, as we take the 9 years that we are going to rehabilitate and reforest again, we are going to have this exercise going on for the next 9 years, and they've promised us to give us around 500,000 trees within that span. We are going to have the reforestation department of the Eden Group helping us for the first 5 years, and as the whole process takes heat, we are going to be continuing with the members of the community.
Ningetaka kuhakikishia wakaaji wa Naivasha na wale wote wanahusika na hii lake kwamba shirika la NEMA linafanya kila juhudi na kuna uhakika kwamba hakuna pollution inayoendelea kwa lake. Na tukiona kama kuna shida mahali popote, tunaungana wote na tuna ensure hiyo imekomeshwa mara moja. Kwa hivyo the lake is safe.
Shule ya msingi ya Highlands iliyoko mjini Kericho imepata sura mpya baada ya majengo yake kuwa katika hali mbaya kwa muda mrefu. Shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 1932 wakati wa utawala wa ukoloni kuwapa elimu watoto wao ilisalia magofu huku madarasa machache yakirundikana wanafunzi. Kutokana na hilo, shughuli za ukarabati zilianzishwa ambapo kwa sasa madarasa 30 yanaendelea kujengwa kuwasaidia zaidi ya wanafunzi 1000. Klabu ya Kericho Lions inasimamia ujenzi baada ya kuona mazingira mabaya ya taasisi hiyo ya mafunzo huku shule hiyo ikiwa na historia. Naibu gavana wa kaunti ya Kericho Lily Ngok amewahakikishia washikadau uungwaji mkono katika miradi inayoendelea.
Together with my family, that we have been able to realize a dream close to our heart. We pray and hope this learning institution will future leader and citizen who will make Kericho, Kenya proud.
That we will consider in our budget for this particular area to see how we can channel money from the county kitty to come to this particular place as a donation. And I think since I represent Kipchebor Ward and this particular place, Highlands, in the budget committee, as we finalize on those estimates, I will consult with the Department of Education and the Office of the Deputy Governor to see the modalities on how we can donate some amount of money from the kitty of the county government of Kericho.
Serikali ya kitaifa inaendelea kushinikizwa kuharakisha kulipa fidia ya wavuvi katika kaunti ya Lamu kufuatia ujenzi wa bandari mpya ya Lamu.
Mashirika chini ya mwamvuli wa Save Lamu yamesema idadi kuu ya wavuvi wanaendelea kuhangaika wakisubiri fidia ambayo iliidhinishwa na mahakama mwaka 2018. Wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la Save Lamu Mohamed Athman, wavuvi hao wameilaumu serikali kwa kuchelewesha fidia hiyo. Familia za wavuvi hao zimeendelea kuteseka kwani waliitisha ama walisitisha shughuli zao za kujitafutia riziki baada ya maeneo ya kuvua kuharibiwa na ujenzi wa bandari. Fidia iliyoidhinishwa ni ya jumla ya shilingi bilioni 1.76 na inalenga kunufaisha takriban wavuvi 4700.
65% itaenda kwa cash transfer na ile 35% itafanya mambo ya maendeleo. Hayo tumekubaliana, na kusema kweli pia tulialikwa kwenda kufungua poti, ingawa kuna mambo yetu fulani bado hajakamilika, lakini tuliweza pia kustahi serikali na kuipa support serikali kufungua port, lakini kusudi kinyume chake ni mpaka yale mambo ya mvuvi tuweze kuzingatiwa.
Tunaona mambo yamekuwa yamechukua siku nyingi, yamechukua muda mrefu, na bado ridhaa za wavuvi hazijawafikia mikononi mwao. Pia bado matatizo mengi ambayo tuliyazungumza tukiwa mahakamani bado hayajashughulikiwa. Kwa hivyo tumetumia mbinu nyingi kupitia maandamano, kupitia mambo ya petition, kupitia mambo ya picketing, mambo ya kuandika memos na kadhalika, lakini kama sauti ya jamii bado haijasikika vile ambavyo tunahisi ndio haki yetu kikatiba.
Tunaomba sisi kama jamii, kama mashirika, kwanza kuwe na upeanaji wa habari, tuwe tunaelezewa mambo yote yanayofanyika pale bandarini. Pili, wavuvi ile muda wa wao kupata compensation uharakishwe, kwa sababu wavuvi wanateseka. Bahari ndio ardhi yao, na ardhi hivi sasa imechukuliwa inafanyiwa mambo mengine. Kwa hivyo mapato yao pia na wao wanapata shida katika kujikimu kimaisha.
Naam, tukitoka Lamu sasa tuangazie taarifa za elimu ambako waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa wito kwa wakuu wa shule kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanalipa karo ya muhula wa tatu mara moja. Itakumbuka kwamba Magoha mapema mwaka jana alitoa onyo kwa wakuu wa shule kutowafukuza wanafunzi kuendelea na karo na nyumbani na badala yake kuwataka wazazi kujumuika ama kujukumika kumradhi. Lakini leo Magoha ameonekana kubatilisha semi zake za mwaka jana akisema wazazi walichukulia msimamo wake kama mzaha na kuitumia nafasi hiyo kulala ama kuachana na majukumu yao ya kulipa karo.
I want today to request on behalf of government that the Kenyan parents who are still denying paying the balance of their third term school fees should please pay that fee without further delay. Our population is a very interesting one. The majority of the people who are not paying fees can afford to pay fees. My exception is that the head teachers and principals should double check and ensure that the child they are sending home is not from a very poor and indigent family or a family that the family has lost a job. The majority of the people who are refusing to pay fees can afford to pay, and they must now pay. This is the last term of the year, the last half of the last term of the year. So I have moved backward a little because many people are taking advantage. I think the principal should be able to confirm. If you are very sure that the child is extremely poor or parents have no way of getting the fee, you can retain. But otherwise, feel free now to administer. By all means, that people who have not paid fees should pay fees.
Bwawa la Thiba lililoko katika kaunti ya Kirinyaga litaanza kuwekwa maji mnamo mwezi Septemba mwaka huu kabla ya kuzinduliwa rasmi mwezi wa Disemba. Akizungumza baada ya kukagua shughuli za ujenzi wa bwawa hilo, mshirikishi wa kaunti ya Kirinyaga Jim Njoka amesema tayari asilimia 52 ya ujenzi wa bwawa hilo umekamilika, kazi iliyosalia akisema kwamba itakamilika hivi karibuni.
The project started on 1st of August 2018. To date, they are at 56% progress, and they have confirmed to us that the project will be completed by 1st of August, I mean 1st of December 2021. The project has costed so far the project is worth 8.2 billion, and we were happy with the progress. The contractor has assured that the completion date will be achieved. Challenges of financing, land acquisition, already they have been resolved. We have also established that the workers, wafanyikazi, wanafanya kazi on Saturdays, Sundays, weekends, public holidays, to make sure that that completion date is achieved.
Naam, katika taarifa nyingine kuhusu uboreshaji wa mazingira ni kwamba mashirika na makundi ya walemavu na wanafunzi wa shule moja iliyoko mtaa wa Dandora waliungana pamoja na Wakenya wengine kwenye shughuli ya kupanda miti, huku wakiwarai Wakenya kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa.
Today as Watu Kwa Wote, we have made a history in Kenya whereby tumepanda miti ndio at least to symbolize ile person with disability can do something in the society.
I want to say whether the government is doing enough or not, of course, the government can always do better because the government is a facilitator. The government is supposed to create an environment, a beautiful environment. Let's not wait for the government, yeah? Let's be the change that we want to see, yeah? Let's also, like today, I'm hoping you will show the government what we are doing so that tomorrow the government can do more.
Si ndio tunachoa hizi miti tukwe tunachunga. We promise to water them and take care of them. Hazitakufa. The next time kikuja hapa mtapata ziko healthy.
Na kaunti ya Tana River imewekwa kwenye ramani ya kaunti zenye uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha pamba baada ya mamlaka ya kitaifa ya unyunyizaji maji kufufua uzalishaji wa zao hilo katika mradi wa kunyunyiza maji wa Hola. Tayari maelfu ya ekari yameanza kupandwa aina ya pamba ambayo inaweza kustahamili kiangazi na wadudu, na wakulima wana matumaini ya kupata faida kubwa kutokana na kilimo hicho, haswa baada ya kutia sahihi mkataba na kiwanda cha Makueni. Katika miaka ya 60 wakulima hao walikuwa wakifaidi zaidi.
Tukaambiwa kuwa kuna aina ya pamba ambayo inakuja inakuwa haipendwi sana na wadudu. Kwa hivyo tukafurahika, tukaingilia hii kilimo. Nafikiri saa hii ni kama mnavyoona, hata sisi wenyewe tunaolima tumeingia imani, kwa sababu tunajua ile kilimo cha zamani, yani tukiangalia kidogo namna, nikiangalia ninaona hii pamba bado haijazaa ikakoma mahali pake, lakini ninakuta ya kuwa imezaa kuliko hiyo pamba ya zamani.
Tunafurahia na huu mmea kwa jina unaitwa BAT, variety ni BAT, BTA, BT. Kwa hivyo tunaona kama hata tukikaa kwa shamba hivi tukiangalia mmea unanawiri vizuri. Hatuna shida yoyote ya maji, hatuna shida yoyote ya ufadhili wowote kulingana na hii contract yetu ya kilimo cha pamba. Nafikiri tunaendelea vizuri.
Ikishatoa maji kutoka katika pump station ikitufikishia kupitia kanali yetu kubwa, ikifika hapa tunagawanya maji kwa wakulima. Tuko na lines, alafu tuko na pia na zile tunaziita sub ambazo zinatumika kwa kugawanya maji katika blocks. Alafu tuko na feeders ambazo pia zinatusaidia kugawanya maji katika blocks.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, siku ikiwa ni ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa Juni mwaka 2021. Nachukua mapumziko mafupi tu, lakini itarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.